Hakuna mtu asiyependa kucheka, na sababu kubwa ni kuwa kucheka kunahusishwa na furaha, hivyo anayecheka anakuwa kafurahishwa na jambo fulani. Hivi utakuwa katika hali gani pale ambapo pengine uko katika daladala, unashangaa watu wanaanza kucheka hovyo bila kujizuia, na ukiangalia sababu ya msingi hakuna kabisa. Nadhani unaweza kusema limeingia pepo maeneo hayo, si ndio eh? Kwanza, wakati mwingine unaweza kuona ni jambo la kufikirika hivi, maana haingii akilini kama jambo kama hilo linaweza kutokea. Lakini subiri kidogo hapa. Jambo kama hilo limewahi kutokea, na sio kwamba imetokea ndani ya muda mfupi. Hapana. Yaani watu wanacheka kwa karibu siku 16. Leo nakurudisha nyuma hadi mwaka mmoja baada ya uhuru wa Tanganyika. Hii ilikuwa Januari 30 mwaka 1962. Watanganyika walikumbwa na ugonjwa wa kucheka. Ndiyo, ugonjwa wa kucheka. Ugonjwa huu ulianzia kaskazini mwa mwambao mwa Ziwa Victoria katika kijiji kinachofahamika kama Kashasha. Ilikuwa ni taharuki kila eneo. Inaelezwa kuwa vicheko vilianzia katika shule ya bweni ya wasichana ifahamikayo kama Kashasha, ambapo hali hii iliwadhuru wasichana 95 kati ya wasichana 159 wa shule hiyo waliokuwa na umri wa kati ya miaka 12 hadi 18. Inaelezwa kuwa walioathiriwa shuleni hapo ni wanafunzi pekee, hivyo walimu hawakuathirika, jambo ambalo liliwafanya wanafunzi kutokutulia madarasani. Yaani ilikuwa ni vicheko tu kila kona vinavyotokea bila ya kuwa na sababu yoyote inayoonekana, kama vile kuchekeshwa ama kuona jambo la kuchekesha. Hali hii ya kucheka ilidumu kwa karibu siku 16. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Sasa kutokana na kuendelea kwa ugonjwa huu wa kucheka, alilazimika uongozi kuifunga shule hii mnamo tarehe 18 mwezi Machi mwaka 1962. Ugonjwa huu ulianza kusambaa katika shule za jirani pamoja na vijiji, ikiwemo vijiji vya Nshamba ambapo watu 217 waliathiriwa, pamoja na shule ya Ramashenye ambapo wasichana 48 walipatwa na ugonjwa huo. Hata hivyo, wakati ugonjwa huu unaingia, ilielezwa kuwa baadhi ya watu walicheka hadi kuzimia na wengine kupoteza fahamu, huku wengine wakipiga kelele na kulia, na baadhi yao kutoka rashes zilizokuwa zikitokea katika ngozi zao. Taarifa zinasema kuwa miezi 18 baadaye tatizo hilo liliondoka, likiwa limeathiri watu 1000 katika maeneo mbalimbali yaliyokuwa yanazunguka Ziwa Victoria. Kila mmoja alitaka kufahamu ni nini hasa kinachopelekea tatizo hili. Kila mmoja alitaka kufahamu ni nini hasa kilichopelekea tatizo hilo. Zipo nadharia kadhaa zinazoelezea sababu za ugonjwa huo wa kucheka, ambapo zinasema kuwa ugonjwa huo ulisababishwa na msongo wa mawazo kutokana na matarajio makubwa ya wazazi na walimu baada ya kupata uhuru. Lakini nyingine inasema kuwa ugonjwa huo ulitokana na mkanganyiko kati ya mawazo ya zamani na mawazo mapya yaliyokuwa yanapatikana shuleni wakati huo. Wewe unadhani ugonjwa kama huu ungetokea miaka hii ingekuwaje? Usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele, yaani notification button, ili uweze kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.